E bwana Ndimu, ni posh.
Nipo kwenye orodha kupeleka mahari.
Uko kwenye orodha?
Kupeleka mahari.
Wabunge wataka kamati huru uchafuzi mto Mara.
Naam.
Tena.
Maanake ile ripoti wameikataa.
Mimi nilishawaambia hili swala.
Chazi.
Na mimi namshukuru sana Mwenyezi Mungu.
Na utaniambia Msukuma kafanya nini?
Mnajifanya kama vile mnanipotezea hivi katika tafakuri zangu. Lakini zinaishi. Niliwaambia tusiondoe mia hapa, haitasaidia lolote, mkaning'onga, imerudishwa. Niliwaambia sina magugu.
Una
Wabunge sikiliza.
Magugu. Nasikiliza. Kinyesi tani ngapi?
Wabunge
Ngoja kwanza nikumbushwe.
Chazi ana takwimu hapo.
Kinyesi tani ngapi?
Kinyesi tani milioni 1.8, kinyesi cha ng'ombe, na mkojo lita bilioni 1.5.
Cha wanyama hicho.
Hapo ndio ungekuwa petroli, sasa hivi tuko mbali.
Wabunge wameikataa ripoti ya kamati ya kitaifa iliyochunguza uchafuzi wa mto Mara mwezi uliopita, huku wakiitaka serikali kuunda kamati huru kuchunguza chanzo cha uchafuzi wa mto huo na mustakabali wake.
Hapo hapo. Wanaoungana mkono na wabunge, mkono juu.
alafu
Wasioungana na wabunge, kura zimeharibika.
Vile vile baadhi wamependekeza kufanyike uchunguzi dhidi ya wajumbe wa kamati ya kitaifa iliyofanya uchunguzi huo, wakidai ripoti yao inaonyesha kuwapo shida za kimaadili. Njoo.
wanasema kuna maslahi binafsi, yaani kuna mbunge
Mimi kila siku haya mambo nishasema sana.
anadai
Yani wewe.
Wewe una nani?
Bwana nyie.
Kuna mbunge wa viti maalum Neema Lugangira, yeye ndo alikuwa wa kwanza kuchangia, akasema kuwa taarifa ni mbovu kwa sababu baadhi ya wajumbe
Mm. Mm.
Mimi nilishasema
wanaonekana wana maslahi binafsi.
He?
kwamba haya mambo ya hizi tume niliwahi
Jamani.
Jamani, sasa
kuwaambia ni swala la mazingira.
Haya ni maua.
angalieni jamani.
Niliwahi kuwaambia,
Sasa
Sasa haya maua yanahusiana nini jamani na ripoti?
Mtaharibu vifaa vya studio.
Mazingira.
mazingira, umenifahamu?
Mtaharibu vifaa vya studio.
Sisi wenyewe kifaa cha ofisi. Wewe tusipokuja hapa kwa ofisi, mic zinaongea zenyewe hizi.
Itakuwaje?
Umesikia? Mimi nilishakwambia kwamba kumbukumbu inanionyesha kwamba huko nyuma kuna watu walitakiwa waende wakakaguliwe. Wao ndio wakatoa ofisi na chai.
Kwa hiyo wachunguzi wachunguzwe. Jamani.
Kwa sababu kuna watu washawahi kupewaga nani usafiri wa kwenda kwenye kumchunguza mtu.
Tume iundiwe,
Yaani mimi ndo ninoiba, mnanituhumu mwizi.
tume inaundiwa tume.
Na wapeni usafiri wa kuja kunichunguza. Mkifika kwanza na wapelekeni kantini. Mnakula masausage na nini, majamu, mikate imelainika katikati.
Basi tunaendelea na mimea hapa.
Mnamaliza mkitoka pale, umeona bwana, kuna nani?
Oxygen iendelee.
Oxygen kwenye kaki.
E bwana Ndimu!
Mkishapewa oxygen kwenye kaki, eh?
Utaki tena?
Kurasa za magazeti.